Hali gani mtazamaji wa Kaskazinimix, karibu sana kwenye makala with your girl Eve Christopher. Twende sawa mpaka pale nitakapo sign out. Lakini leo kabla sijaenda kukwambia kile ambacho nimekuandalia, naomba tu nikukumbushe kwamba ukitaka kupata news pamoja na updates ya kile kinachokuwa kinaendelea duniani kote, basi usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Kaskazinimix. As I told you, leo kwenye makala nataka nikuletee list ya wanawake ambao wamewahi kudate nao msanii maarufu nchini Tanzania Ali Saleh Kiba ambaye anafahamika kama ALIKIBA. Na of course maisha yake yamekuwa mtu fulani ambaye hataki sana kuweka public maisha yake ya mahusiano, mpaka ilipofikia hatua ya yeye kufunga ndoa ilikuwa ni kwa siri sana, lakini unajua duniani hakuna siri eh? Kwa hiyo ilikuja tu ikafahamika kwamba ALIKIBA bwana tarehe fulani atafunga ndoa na mtu fulani kutoka sehemu fulani. So kabla ya hayo yote kutokea, ALIKIBA amewahi kudate na wanawake mastaa, baadhi ya mastaa hapa Tanzania ambao wanafahamika. Unajua ukishasema star ni mtu ambaye anafahamika. Star wa kwanza ambaye nitaanza naye anaitwa Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Watu hao waliwahi kuwa kwenye mahusiano, lakini ALIKIBA mara kibao alikuwa akiulizwa kama ana mahusiano ya kimapenzi na Lulu, lakini alikuwa anakataa. Na siku moja tu ikatokea Lulu alivyohojiwa kwenye vyombo vya habari akasema ni kweli kwamba aliwahi kudate na ALIKIBA, lakini kwa sasa hivi hawako tena pamoja, na aliwahi kusema hivyo na kuthibitisha kwamba ni kweli. Lakini kupitia vyombo vya habari hivyo hivyo, ALIKIBA siku moja alikiri na kusema kwamba Lulu ni wife material, ni mwanamke ambaye anafaa kuolewa. Japokuwa alivyomuuliza kwamba je, ni kweli una date naye, aliendelea kushikilia msimamo wake na kusema kwamba yeye hadate na Lulu kabisa. Mwanamke mwingine star ambaye aliwahi kudate naye ni Wolper, Jacqueline Wolper. Wengi tunafahamu kama Wolper kama nilivyokuambia mwanzo, ama siku hizi anafahamika kama Wolper Stylish kutokana na kile ambacho anakifanya, kubuni mavazi and all those stuffs. Kwa hiyo wao wanadai kwamba aliwahi kudate enzi hizo wakati bado hawajawa na jina kubwa kiasi hicho, enzi hizo wote wakiwa na harakati. Wolper alikuwa bado anatafuta harakati za kupenya kwenye uigizaji wake, na ALIKIBA kipindi hicho alikuwa bado sio kivile. Kwa hiyo kipindi hicho ndo alikuwa wana date, na baada ya hapo kila mtu akaja kupata jina na maisha yakaendelea. So mahusiano yao yalikuwepo, lakini baadaye yaliisha. Lakini mtu mwingine ambaye kuna kipindi alikuja na kiki hatari, yani yeye ndo alikuwa yeye ndo kila kitu, Instagram kote, karibia kila TV ilikuwa inamzungumzia yeye, anaitwa Gigy Money maarufu kama Mama Maira sasa hivi baada ya kujifungua mtoto wa kike, so tunamuita Mama Maira. Yeye pia aliwahi kusema kwamba aliwahi kudate na ALIKIBA na hajawahi kuachana naye kwa kipindi hicho. Sasa aliwahi kusema hivyo, japokuwa ALIKIBA alipokuwa akiulizwa alikataa akasema hajawahi kudate na Gigy Money. Lakini mtu mwingine ambaye star mwingine wa kike ambaye amewahi kudate na ALIKIBA ni sasa hivi tunamuita mheshimiwa. Umeona bwana, sasa hivi tunamuita mheshimiwa baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Anaitwa Jokate Mwegelo ambaye wengi tunafahamu kama Jokate ama Kidoti, whatever, wote tunamfahamu hivyo. Jokate na ALIKIBA bwana, sawa, kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni kwenye Instagram and hivyo, sijui watu walikuwa wanazitolea wapi, lakini sidhani kama wote wawili waliwahi kuposti na kusema kwamba wao ni wapenzi, japokuwa Jokate alikuwa akiulizwa kwenye vyombo vya habari anakataa kata kata, anasema wala wao ni marafiki tu. ALIKIBA pia akiulizwa hivyo anadai wao ni marafiki, lakini utata ulikuja pale picha walizokuwa anapiga na zikipostiwa mtandaoni zinaleta kama utata fulani hivi, watu wakahisi tu hapa mtu mzima haambiwi bwana, akiona tu anajua hapa kuna kitu kinaendelea. So watu tukajiongeza tukasema ALIKIBA na Jokate kweli wana date, japokuwa wao hawajawahi kuthibitisha kwenye vyombo vya habari kwamba wao ni wapenzi. Sio mbaya, lakini yeye pia ni moja kati ya wanawake mastaa ambao wamewahi kudate na ALIKIBA. Na mpaka Aprili mwaka huu hapa 2018, ilikuwa tarehe 19, ndio mwaka ambao ALIKIBA alifunga ndoa na mrembo Amina Khalif kutoka nchini Mombasa, Kenya. Na hiyo ilileta taharuki kubwa sana mitandaoni kwa sababu wengi walikuwa wanajiuliza, ina maana ALIKIBA bwana huyu mbona anakuwa hivi? Tanzania nzima amezunguka hakuna warembo mpaka aenda kutafuta Mombasa. Kweli?
Watu wakadai, oh, hatutendewi haki, hatutendewi haki wasichana wa kibongo, mbona mnatuchukulia hivyo? Ilisema mengi sana mitandaoni mpaka watu wakawa wanasema, oh, wanawake wa kibongo sijui hamjiheshimu, kwa hiyo sisi bongo hapa tutakula na kuondoka, tunaenda kuoa nchi zingine huko. Lakini sio mbaya. Mpaka sasa hivi ALIKIBA ni mume wa mtu tayari, na kwa tetesi zilizopo ni baba mtarajiwa. So anyways, ngoja siku zizidi kwenda tutafahamu nini ambacho kinaendelea. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, ALIKIBA ni moja kati ya mastaa ambao hawapendi sana kuweka public mambo yao, japokuwa mengi yanakuwa yanaendelea nyuma ya pazia. Pengine kuna watu wengine ambao wamewahi kudate nao, lakini kwa sababu hiyo siri siri zake nini hivyo, sisi hatuelewi, hatujui. Japokuwa wengi pia wanakuwa wanasema ALIKIBA bwana ni wale watu wa chini chini, yani chini chini, kwa sababu mara oh ana mtoto sehemu fulani, mara sehemu fulani kule tena na mtoto, kwamba ALIKIBA na watoto kibao. Lakini sawa, kaamua kumweka mwanamke mmoja tu ambaye dunia nzima inafahamu kwamba yeye ndio mke halali wa ALIKIBA. So sisi tutabaki tu kubwabwaja na kupiga domo hivyo hivi na hivi, japokuwa siku ya harusi ya ALIKIBA kuna jambo lilitokea bwana, likaleta taharuki kubwa sana mtandaoni, kwa sababu watu walikuwa wanajua ALIKIBA ana date na Jokate, basi watu wote macho yote yalikuwa kwa Jokate kwamba vipi atareact vipi, kwamba baada ya yeye kugundua sasa ex wake anafunga ndoa na mtu mwingine atareact vipi. So kuna posti ambayo alipost na akaandika, kuna maneno fulani aliandika ambayo yalileta utata, watu wakaanza kumsema, oh, kumbe umeumia sijui nini. And since hapo Jokate aliamua kukaa kimya mtandaoni na hata kupost picha ikawa nadra sana kwake, na mpaka sasa hivi sasa lilivyokuja kuibuka ili lingine la kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, ndo akaonekana upya tena kwenye mitandao ya kijamii na watu wakaanza tena kuongea na kusema, oh, ALIKIBA sasa hivi angekuwa ndo mume wa mkuu wa wilaya. Unaona bwana, watu wakawa wanasema ya kwao. I say it's so funny. Yaani hakuna nchi ambayo inafurahisha mtandaoni kama Tanzania. Well, mimi kwa leo kwenye makala bwana naishia hapa. Sina la ziada, ila tukutane tena siku nyingine kwenye makala ambayo nitakuletea tena makala nyingine and I know utaenjoy. So cha msingi wewe ukitaka kupata haya na mengine zaidi, usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata updates zote zinazokuwa zinatokea. Lakini usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix. Bwana, mimi naitwa Eve Christopher. I'm out.